Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na moja kati ya picha ambayo leo bwana inaweza kuwa ni miongoni mwa picha ambayo imeweza kupostiwa sana kwenye peji za umbea ambayo inamuonesha bwana mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa akiwa na huyu mwanamke ambapo inadaiwa ni mwanamke wake. Unaona bwana, huyu ndo mke wake, kwa sababu watu wengi walikuwa hawamfahamu mwanamke wa Boniface Mwamposa. Sasa huyu mwanamke inadaiwa kuwa ndo mwanamke wake, na hapa komenti za watu ni nyingi, ambapo huyu akaja akasema kwamba mkewe wa kwanza yuko wapi? Huyu hapa akaja akasema kwamba pole kwa kuingilia kwenye starehe yako ya kusoma comment, uko poa lakini bosi wangu. Hapa ni matangazo haya. Huyu akaja akasema kwamba kafanana kweli na Halima Kopwe. Huyu akasema pia kwamba kweli kabisa Halima Kopwe mtupu. Kwa sababu kwamba mimi nilijua ni Halima Kopwe. Wamefanana kweli aisee. Akasema pia kwamba alishawahi kusema hana mke wala hajaoa, ni kwamba tu sina ushahidi kamili. Akacheka. Akasema pia kwamba basi kama una ushahidi kamili jela moja kwa moja. Kwa sababu kwamba beautiful mom. Huyu akasema pia kwamba kwa mbali kafanana kweli na mke wa King. Huyu akaja akasema case closed. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mbona mke mnyamwezi hivi? Watu bwana wameanza kuzungumza stori zao hapa. Huyu akaja akasema pia kwamba watu ni wambea sana isee. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa kwani si ukiwa mtu mkubwa lazima uwe na mke ama? Kwa sababu kwamba hebu mtagini jamani tuweze kumfata kwenye peji yake. Huyu akasema pia kwamba kwa Yesu kuna raha. Kaweka emoji za kushukuru. Ni baadhi tu ya comment za watu hapa kwenye hizi peji ambazo zimeweza kuposti hii picha.